Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kila jambo linatokea kwa wakati wake na kuna jambo linatokea pasipokuwa sababu. Leo niko Kalinga Side, ni maeneo ya Baraka, moja kati ya vijiji ambavyo vinapatikana huku maeneo ya Baraka. Nimekuja kutembelea sehemu ambako wanafanya huduma, wanaombea wagonjwa mbalimbali wa kutoka sehemu nyingi huku na kule. Kwa hiyo historia iko hivi, mpenzi mtazamaji, mimi nitakwenda kumpa nafasi mheshimiwa ajitambulishe yeye ni nani na hapa ambako tupo ni kwa nani na huduma nani anaifanya. Kwa mengi na zaidi, mimi ni Rashidi Lusambo Brino mbele ya kamera, nyuma ya kamera niko naye Elfas Kibenge ambaye anatuwezesha fursa ya wewe mtazamaji wetu kutuona popote pale ulipo duniani. Usisahau kusubscribe channel yetu, platform zote pale Tanganyika TV, angalia comment, acha comment yako ili tujue kesho tunafanya nini kuliko haya ambayo tumefanya leo. Karibu mzee.
Ndio, ninaitwa kwa jina la Majaliwa Kisinja na kazi ya huduma Samueli. Mimi ni mtumishi mahali hapa katika kituo cha Yesu Kristo Nijibu.
Una miaka mingapi mtumishi unafanya huduma hapa Baraka?
Hapa hivi sasa hivi ninaingia katika mwaka wa 6. Ndio tunafanya huduma, tulitumwa na Mungu mahali hapa.
Na kabla hujafika hapa Baraka, ni sehemu gani nyingine ulikuwa unafanya huduma mwanzo kabla hujaja hapa Baraka?
Nilikuwa katika mkoa wa Shaba, kijiji cha Kongolo. Ndio nilikuwa nafanya huduma ya Mungu.
Hebu labda ungetupa historia kidogo mpaka ulifikia hatua ya kuwa mtumishi huko mwanzo awali, ni kazi gani nyingine ulikuwa unafanya? Kwa sababu Mungu anabadilisha watu vizazi aina mbalimbali. Unaweza kuwa unafanya kazi fulani, ulikuwa uko hivi, uko hivi, uko hivi, mwisho wa siku ukapata karama ukawa mtumishi.
Kwa kazi ya kwanza mimi nilikuwepo nayo, nilikuwa mpiga manjanja, maana yake fundi wa ujenzi. Nikatoka pale nikakuwa na kazi ya umotari, shoferi wa bodaboda. Nikatumika pale kwa kweli muda wa miaka sijui 5. Nikatoka pale nikakuwa mfanya biashara. Nilifanya kazi ya mfanya biashara miaka ya kutosha. Na baada ya hapo nilipokuwa katika biashara nikapata mjumbe kutoka katika mji wa Kalemi, mkoa wa Shaba. Ilikuwa muda mwaka wa 1208, 1900 sijui. Akanitabiria kusema ya kwamba ndani yako mna huduma ya Mungu, lakini hata utaenda huko na huko, lazima siku moja Mungu atakuita. Na ilipotimika mwaka wa 2012 nikatoka nikaenda katika mji wa Kongolo, mkoa wa Shaba. Na huko nilikaa nikaishi, kafika mwaka wa 2013 ndipo nilikutana sasa na Mungu. Nikakutana mwanga mkubwa, na ndani ya mwanga mkatoka sauti, Majaliwa, Majaliwa, njoo unitumikie. Nilipokuwa pale nikatoka katika yale maono, nikaendea wajuzi waliokuwa wakiomba, wakasema kwamba ni wito wa Mungu.
Ilikuwa ni usiku, mchana, majira ya saa ngapi?
Kwa usiku, majira ya saa 4 ya usiku.
Na kipindi ulikutanaga na mtumishi akakwambia kwamba kuna siku utakuja kufanya huduma za Mungu, wewe kama wewe ulichukuliaga aje misemo kama hiyo? Kwa sababu ni ngumu urgence tu pap, mzee utakuwa uko hivi hivi na hivi, ghafla ghafla kwako ulipokeaga aje kauli kama ile na ulishindaga na mudi wa aina gani?
Kwa maana nilikuwa sivitambue sana, mimi sikuwa muombaji. Nilienda katika kituo cha maombi kwa ajili ya matatizo. Tulikuwa pamoja na mke wangu. Nikaambiwa vile. Nikaona ni vitu sivielewa, ni muda sijui kama vitakuweko. Siku ile tulikaa na hata alituambia tuombe sana na mke wangu, lakini hatukuendelea kuomba, tuliendelea na shughuli ya biashara. Kwa maana yeye alikuwa muuza mchele na mimi nilikuwa nikitembeza biashara vijijini. Na kwa kweli hatukukua na kutambua na kuvitia ndani ya moyo wetu. Hata gisi tuliendelea, ilikuwa mwaka 2008 ndio alitutabiria. Na hata gisi nilikuja kuja kutana na Mungu, ndipo pale nikaanza kumbuka. Wakati niliambiwa tena mwiyo 2013 wito wa Bwana unatimilika kwako, nikakumbuka yale aliyonitabiria.
Na hivyo kipindi hicho ulikuwa umebatizwa mkanisa gani ambayo ulikuwa unaingia ndani, ulikuwa unashughulika nayo kama muumini kawaida?
Kipindi hicho nilikuwa mkanisa ya Waneo.
Neo Apostolic.
Neo Apostolic. Ndio nilibatizwa kwa ubatizo wa kunyunyiza.
Kwa hivi
Kwa hivi wakati nilianza kumtumikia Mungu, nilianza mu 2014, na Mungu akaniambia kwamba toka sasa katika kijiji cha Kongolo nenda kwenu, ndipo utakaye kwenda kunitumikia. Na nilipofika hapa akanituma sasa nibatizwe kwa maji mengi kwa mtumishi wake kuhani mkuu, akaniongoza. Na nilipokwenda kubatizwa, kwa kweli nilianza kuona miujiza ya Mungu. Hapo aliponiita, maiti yalisimama, viwete vikatembea, vipofu vikaona. Na hata gisi tuliendelea na kazi kwa hapa Baraka, Mungu kwa kweli anaendelea kujitukuza ndani yetu.
mpenzi mtazamaji, niko naongea na mtumishi wa Mungu ambaye anatoa huduma za kuombea wagonjwa mbalimbali hapa Baraka, tukiwa maeneo ya Kalinga Sede. Labda mzee, nilitakia nijue vitu viwili vingine ambavyo ni vya muhimu sana. Hebu tuambie ni uzuri, ni faida ipi sasa kwa hivi unaiona kumtumikia Mungu tofauti na wengine ambao wanajishughulisha na mambo ya kidunia na kumsahau Mungu?
Faida kubwa kwanza ni ulinzi wa familia yangu. Ninaishi, ninalala kwa amani. Na faida nzuri ninaona kama mimi ni msaada kwa watu. Kwa maana nikiombea wenye magonjwa wanapata uponyaji, nikiombea wenye matatizo wanatatuliwa, nikiombea watu wa maskini wanapata baraka kwa Mungu. Ndiyo faida kubwa ninaona. Faida ya tatu, kunifanya mimi kutegemea Mungu kwa ajili ya shida ya watu wengine, kubeba mizigo ya watu wengine. Ninafunga kujitesa kwa kulala fasi ya isiyostahili kwa ajili ya wengine waokolewe.
Labda tuzungumzie hapa tulipo. Nikiangalia nyumba ziko nyingi, alafu ni hema, nyumba kawaida, sijui ni watoto ndo anaishi hapa wenye hapa ama ndo sehemu ambako unafanyia huduma, na hizi ni nyumba mojawapo ambazo zinapatikana wagonjwa ndani au vipi?
Ndiyo mahali hapa unaona nyumba hizi za hema na nyumba zingine. Hapa ni fasi tunafanyia huduma, lakini tulipewa kwa msaada. Bado hatujakuwa na kiwanja maalum ya huduma. Na wagonjwa gisi unaona walio katika mahema, na huduma hii tunafanyia katika nyumba ya nyasi ni kwa ajili ya eneo tunayotumikia. Sisi Mungu alituambia tutumike kwa bure. Kama vile kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 mstari wa 8 hadi 10 inasema tumepokea kwa bure, tutoe kwa bure. Sasa unakutana mgonjwa anakuja hana na msaada yeyote, ameshagonjwa miaka, na ndivyo tunapiganisha kwa kupata hema, wanalala fasi zisio nzuri. Japokuwa yeye ni mgonjwa anavumilia, anapona ni kwa uwezo wa Mungu.
Na hatujui kama wagonjwa ambao wanaopata hifadhi ya kukaa hapa ni wagonjwa ambao wanaishi hapa Baraka au ni wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Na vipi kuhusu kula?
Wagonjwa wanatoka sehemu mbalimbali zaidi sana, na walio hapa Baraka wale wenye kueremewa sana. Kwa msaada wa kula wanajilisha kwa wenyewe. Unakutana mgonjwa mwingine anakuja hana ndugu tena kwa kumsaidia kwa ajili ya kukawa katika magonjwa yale. Tunafanya kwa ima, kwa gisi ya kumsaidia, kwa kuona sisi nasi hatuna uwezo ule wa kumsaidia, ndivyo wanakula kwa matatizo.
Labda tu kwa kumalizia malizia tungezungumzia wakati wa mvua. Kwa mfano mvua ikianza, nikiangalia nyumba kanisa hii ambayo unaifanyia huduma, ndio chumba cha maombi mnaita, mnafanyia huduma, mvua ikija inakukuta huko kwenye kipindi cha kuombea wagonjwa. Je, yale maji ikianza kutonya kwa ndani haisumbui sana? Ama hao ambao wako kwenye hizi nyumba ndogo ndogo huku za hema na majani kawaida, hakuna hali yoyote iko natokea ya kama vile taabu kwao?
Ndio hiyo wakati ya mvua inasumbua sana. Kwanza ukiona muda huu nyasi zinaisha. Na tunapoambia watu kufatana na hali, mtu anaweza kuwa na moyo wa kutoa lakini uwezo inasumbua. Tunapokuwa katika huduma na kutana vingine vipindi vinakatika, tunaenda na huduma haraka, na wenyewe wanahangaika na baridi, fasi maji kajaa, wanahangaika fasi ya kulala, kwa maana wanalalia mahema, na ndio tatizo tunayo.
Na ukijenga ulivyoijenga ni msaada wa waumini au kuna mbinu nyingine ambazo mlifanya ili iimarike? Kwa sababu nikisikia una miaka mingapi ulisema?
Miaka 6 sasa.
Miaka 6 ya huduma, ila mijengo iko vile vile. Yaani mwanzo nilivyofikaga hapa kwa mara ya kwanza kutembea kwa sababu ya kupata nafasi ya kuja kuonana na wewe, niliacha nyumba, chumba cha maombi kiko hivi hivi unavyokiona, na mpaka sasa hivi bado kiko hivi. Kwa hiyo sijui hapo mbele tunawaza nini, tutabaki hivi hivi au kuna project ambayo ipo mwaka utakaofuatia au mwezi utakaofuatia mtaanza kujenga?
Sisi msaada wetu kabisa ni kwa wagonjwa. Na tunapokuwa na program ya kujenga, unakutana wagonjwa wa zaidi wa nje, wakipona wanaondoka, zile nguvu zinapunguka. Wagonjwa wanao mnakutana mwile wakati mna program, walio wengi ni wa maskini, hawana na uwezo, wanakuja kupata msaada wa uponyaji. Sasa hatuna mipango yoyote tunaweza kupanga ya nguvu, kwa maana msaada wetu ni kwa watu.
Maana tunazoea kuna wale watu ndio wanapenda kusema hivyo sana. Viongozi wa dini siku hizi wanapenda kula kula masadaka sana, wanapenda kufanya nini? Ama wewe upokeagi zile sadaka ndo kwa maana unashindwa kabisa kujenga, ama unapataga pia zinaenda katika hali ya kusaidia wagonjwa ambao wanaishi hapa?
Sisi hatuna kwa ile huduma ya kuomba watu sadaka, kusema unapopona ufanye shukrani ya $200 au $300. Hapana, ni utasi wa mtu. Na huku kwetu mtu akashukuru, unakutana mikono mwake mna 2000 ya 2000 ya mafura. Sasa tuna watu wa hudumu wale wanayo kuhudumia wale wagonjwa, wana mavazi, japokuwa wanajitesa kwa maisha, lakini inabidi wapate ya kufua hata mavazi. Na ndio hiyo tatizo tunayo.
Na kuna watu wa diaspora ambao wanasaidia sana, ni Wakristo ambao kule wanasaidia sana watu kama nyie, hasa vyumba vya maombi kama hivi. Je, ushawahi kupokea misaada yao ama kuna watu waishawahi kukuaidia kuhusu kukujengea ama kutoa kitu chochote kile angalau kusaidia wagonjwa ambao wako wanaishi mazingira kama haya ili huduma yako ipate kuendelea?
Sisi wale watu hatuyawapata. Kwanza tunaona ni ajabu nyinyi mkuja kututembelea kwa siku ya leo. Kwa miaka 6 tunayo wa mali hapa, njoo kuwaona nyinyi mnakuja kutuoji.
Basi nikupe nafasi mheshimiwa ya kuongea mawili matatu kwa wale ambao wanakutizama, kwa Wakristo wenye kuwa na roho nzuri ambao wanakufuata. Unaweza kuongea nao nini na kipi unaweza ukawaambia wakusaidie kupitia mibaraka ya Mungu? Na Mungu atusamee, tumeanza bila kumuomba, kwa kumaliza utanifungia kwa maombi.
Ndio sisi tunaweza kushukuru Mungu kwanza kwa hatua kupata kibali kama na hiki. Kwa maana yule aliyobarikiwa mbele ndiye anaokoa mtu mwenye alikuja nyuma. Na tunaweza kusema hatua ya kwanza kutusaidia mahali kiwanja maalum. Hatua ya pili kutujengea, kwa maana tusiwe tunahangaika tena wakati ya mvua. Na hatua ya tatu kwa ajili ya misaada ya hao wagonjwa, kupata na eneo kama majengo ya wenyewe wanakuja, ni mgonjwa anahifadhika mule, kwa maana mtu anaweza kuwa mgonjwa na mwili unachoka, lakini akikuta kitanda anajihifadhi mule, kupatana na maombi inaweza kuwa vizuri. Na vinginevyo ni msaada wa hospitali, kwa maana kuna magonjwa wanakuja na Mungu anatuelekeza waende wakatunzwe kwa magonjwa ya hospitali ya kizungu. Ile nayo inasaidia sana. Kama hivyo tuna mgonjwa mule anatunzwa, anasaidiwa na waganga tunayowaita. Sasa unakutana kwa kutoka aende mbali inamletea tena matatizo, kwa maana ni mtu kwanza, kuna magonjwa, haina magonjwa yote ni ya kawaida. Kuna magonjwa ya vita ya giza. Ile inaweza kuwa vizuri, inaweza kuwa msaada mzuri kuwa katika kituo na kuwa na hospitali karibu.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, mimi ni Rashidi Lusambo Brino, mbele ya kamera, nyuma kamera nilikuwa naye Elfas Kibenge. Kwa mengi na zaidi, usio na kuwa mvivu kufuatilia TV Mama, TV ya Taifa, TV ambayo iko international, dunia nzima inajulikana na watu waendelea kuifuata kwa pamoja. Mchungaji Aiza Mudumu atatufungia kwa maombi ili kukamilisha kipindi chetu kwa siku ya leo.
Asante Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Tunashukuru kwanza, hatua ya kwanza kuwalinda vijana hawa katika huduma uliowapa, kwa Kwa maana ulisema hakuna baraka zinazotoka kwa binadamu bali zote zinatoka kwako, kuwapa elimu ya kuwa watangazaji Yesu Kristo, na kuwapa bidii na juhudi tena kutoka katika mji wa Uvira kufika mahali hapa kwa ajili ya kuja na kutujulia hali. Japokuwa Baba hajatimilika, lakini tunaona njia inaanza kuwepo. Wape nguvu, walinde tena katika huduma, na wale wote Yesu Kristo waliowatuma kwa ajili ya kuwa na uchovu sana na kazi yako na kuona katika mateso tunayoendelea, Baba wazidishie, wabariki katika njia zao zote, wape nguvu katika kazi zao wanayotumika, na uendelee kuwainua na uendelee kuwapa tena elimu, sio tu katika teritwari ya Fizi, mbali hata mikoa mbalimbali na maichi mbalimbali. Baba wafanye kwa wafadhili bora. Asante Kristo, tunapotawanyika uendelee kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nao, na popote watakapokanyanga na kuzungumza pafanye kuwa baraka. Tunawaombea baraka na amani na ulinzi kutoka kwako kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo mwa Nazareti tunaomba hivyo. Amen.